Dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Tabora United hapa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi wakiwalika Dodoma Jiji zimemalizika na matokeo, Tabora United wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Ushindi ambao unawapa alama 3 wakiendelea kumsogelea Singida Black Stars kwenye nafasi ile ya 4 miongoni mwa mbio ambazo sasa zimekuwa zikitia fora. Kwa sasa tumezungumza na makocha wa pande zote mbili wakizungumzia namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Huyu ni kocha wa Dodoma Jiji.
Kwanza ni wapongeze walioshinda, wamefanya juhudi, wameshinda, na pia niwape pole wachezaji wangu, niwape pole mashabiki wa Dodoma kwa sababu wamekuja leo kutusapoti. Lakini ndio football inavyokuwa. Game ilikuwa wazi, nafikiri wao nafasi moja ambayo ilikuwa sio nafasi kubwa sana, hiyo hiyo wakaitumia wakaweza kumaliza mchezo. Kwa hiyo yote kwa yote nafikiri ni vitu vya football. Tumepoteza, ina maana tutaenda kukaa chini tuangalie nini cha kufanya kwa mechi inayokuja.
Pengine mwalimu, unahisi kitu ambacho kimepelekea kupoteza ni muda wa mchezo?
Hapana. Tunafungwa tu kama mechi zingine za kawaida.
Wachezaji kipindi cha kwanza walikuwa wamechoka, lakini cha pili wameweza kurejea mchezoni. Ni nini ambacho uliweza kuambia kwenye chumba cha kubadilisha nguo?
Sasa hawajachoka, wangechoka ina maana wasingecheza kipindi cha pili.
Yes.
Ndio maana tafsiri ya kuchoka.
Yeah.
Umeona, kuchoka ina maana mtu hawezi tena kuna nini. Lakini ndio mpira unavyokuwa. Vipindi labda tuligawana, wao walichukua kipindi cha kwanza na sisi tumekuja tumechukua kipindi cha pili. Ndio football inavyokuwa.
Mmechukua kipindi cha pili, lakini utengenezaji wa nafasi umekuwa ni mdogo sana. Tatizo ni nini, kocha?
Ni mdogo kwenye mechi, ni nafasi moja tu ukipata hiyo hiyo, nafikiri popita au nafasi unaoisemea wewe nafasi gani labda. Labda mwenzangu unaona tofauti nafasi.
Hapana, naona mchezo mlidominate, lakini katika utengenezaji wa nafasi umekuwa mchache.
Na kwenye mpira huwezi kutengeneza nafasi nyingi. Unaona wao wametengeneza nafasi moja, tena ilikuwa sio nafasi lakini wakaitumia hiyo. Sisi tumepata na clear chance pale. Popita amekosa, lakini ndio football inavyokuwa, huwezi kumlaumu.
Sawa, kiujumla mwalimu, ligi kwa wewe unaionaje?
Ligi ni ngumu. Ligi ngumu. Unajua Tabora anapata advantage moja. Yeye tayari point alizovuna ina maana anacheza kwa confidence. Umeona, na timu yote ikicheza kwa confidence kama vile matokeo yanakuja. Unaona? Sasa sisi ambao ukiangalia nyuma mwenzio umemzidi point 2 3, wachezaji nao wanacheza kwa tension fulani. Umeona? Kwa hiyo kidogo matokeo yanakuwa magumu. Kwa hiyo yote kwa yote niwapongeze Tabora na niwape pole wachezaji wangu.
Lakini pia tumezungumza na kocha wa timu ya Tabora United ambaye naye amezungumza kiufundi namna ambavyo matokeo haya yamepatikana.
Oui, premièrement, on dit merci à Dieu. C'est lui le maître des temps et des circonstances. Il nous a permis d'arracher les 3 points après avoir enchaîné 3 matchs nuls de suite. Et voilà, ça nous a remonté sur le plan moral. Et bon courage à Dodoma Jiji et bravo à mes poulains. Je leur ai dit avant le match, on a perdu en aller, je n'étais pas là, mais j'assume cela. Ça fait partie de mes cotes et là, on doit réagir. Et une bonne réaction, rien que la victoire. On l'a fait, gloire à Dieu.
I am saying thanks to God because He's the one who's like dealing with everything. I thanks my players because when like I came, I told them the winners, the first game, I wasn't there, but I'm part of the team. So when I came, I told them we have to react, and we can only react by winning the game. That's what happened. And we are saying also thanks for everything.